Tupo na dada hapa ambaye amechangia damu na leo ni siku ambayo watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia damu. Dada, habari?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa? Hongera sana kwa kuchangia damu. Sijajua unaitwa nani?
Naitwa Catherine Obedi.
Na ni mara yako ya ngapi kuchangia damu?
Ya kwanza.
Mara yako ya kwanza.
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
Na miaka 24.
Una miaka 24.
Eh,
Kwa nini imekuwa mara yako ya kwanza? Kwa sababu kuhamasisha kuchangiaji damu imekuwa mara nyingi zaidi.
yaani nilizopata hizi taarifa nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kuchangia, nikasema na mimi ngoja nikachangie, Mungu naye ataniona pia. Na moyo kwa moyo yani.
Unahisi ni kwa nini vijana wengi hawapendi kuchangia sana damu, lika kama la kwako, miaka 20, 25 hadi 30?
Ni kwa sababu za hofu tu, maana huko mtaani watu wanasema ukitoa damu utaishiwa nguvu, ni hivyo. Kwa hiyo ni hofu tu, ila hamna shida yoyote.
Lakini wewe unajisikiaje kwa sasa hivi?
Najisikia vizuri kabisa.
Nafsi yako imeridhika?
Kabisa kwa moyo wote, ndiyo kabisa. Na
Unahamasisha nini vijana wenzako?
wasiogope kwa sababu hamna shida yoyote. Kwa hiyo waje tuchangie, hamna shida yoyote.
Hebu tuoneshe hiyo kadi yako ambayo umepewa.
Hii hapa.
Maelezo kidogo ambayo umepewa kuhusiana na hiyo kadi.
Hii kadi nimeambiwa kwamba nimepima, nimeambiwa damu yangu iko vizuri. Kwa hiyo ni hivyo, nitaenda kuchukua majibu Muhimbili.
Okay. Majibu ya nini?
Ya damu ya grupu ndio.
Ya group au? Kwa hiyo kama unataka kufahamu group lako, damu yako ni group gani?
Pia watapima baadhi ya ugonjwa. Ukimwi, kaswende.
Huoni kama umepata faida baada ya kufahamu kupima tu ukapata faida kama hizi?
Kabisa kabisa nimefurahi.
Bwana, tunashukuru sana kwa time yako.
Asante, asante.
Naendelea kuchangia damu ili uokoe maisha mengine.
Asante, Mungu awabariki.
Asante. Okay, bwana, kama kawaida bwana, tupo na vijana ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia damu. Tupo na blaza hapa. Ni miongoni mwa watu ambao tayari washachangia damu. Mambo vipi?
Safi safi, kwema kabisa.
Wema. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jonas Arnold.
Jonas.
Ndio.
Kitu gani kimekuhamasisha hadi ukachangia damu?
Kilichonihamasisha kitu cha kwanza huruma. Katika vitabu vya dini tunasoma kwamba tujifunze kupendana, kuwa na upendo kwa wengine, na swala la damu ni swala la muhimu sana. Hapo ndugu zetu ambao wanateseka kwa kuhitaji damu, wamama wajawazito, waliopata ajali. Kwa hiyo swala kama hilo linanifanya nijitokeze kwenye viwanja hivi siku ya leo ili niendelee kuchangia damu na wengine waendelee kupata uhai.
Mara yako ngapi kuchangia damu?
Nimeshachangia damu kwa mara kadhaa kama 5 na zaidi.
Umechangia mara 5.
Ndio.
Kwa nini umekuwa ni kijana ambaye umechangia damu mara nyingi tofauti na vijana wengine ambao nimeona kama wamechangia damu mara moja, mara mbili?
Nadhani ni hamasa unayoipata na pia ule moyo wa upendo kwa watu wengine. Lakini pia kama hatuwezi kutoa hela kwa ajili ya watu wengine kupata matibabu, lakini kama kipo kitu tunachoweza kutoa kidogo, acha tutoe hiko kidogo tulichokuwa nacho. Ndio.
Asilimia kubwa tumeona vijana wengi sana hawapendi kuchangia damu. Unahisi tatizo ni nini?
Nahisi ni swala tu la elimu, elimu mbadala haijawafikia. Wakipata elimu juu ya swala hili kwamba wengi wanaogopa labda inauma ama sindano kubwa, lakini naamini kwamba wizara pamoja na mamlaka nyingine zinazohusika wakiendelea kutoa elimu kwa wananchi na vijana wote, naamini mwamko utakuwa mkubwa sana na watu wengi watajitokeza kuchangia damu. Ndio.
Okay. Rafiki yako, watu wa karibu, kitu gani ambacho unawaambia zaidi?
Naambia kwa mwenye uwezo na mwenye vigezo, maana sio wote wanaweza kuchangia. Lakini kama una uwezo na kigezo, tia nia tu, ni kitu kidogo, pia ni sehemu ya sadaka kwa ajili ya wenye uhitaji, na washauri wajitokeze, watoe damu, Mungu atawabariki.
Kuna baadhi ya watu wanasema ukichangia damu kuna madhara fulani unawapata. Wewe umechangia damu mara 5, kitu gani ambacho ulikipata?
Mpaka sasa sijaona madhara yoyote zaidi sana. Naweza kusema ni kwamba unaendelea kuwa tu na hamasa, unaendelea kuwa na upendo kwa watu wengine, lakini pia ni sehemu ya Mungu kukubariki, kwa sababu ingekuwa ina madhara huenda leo nisingekuwa, maana nimeanza kutoa damu miaka kadhaa mingi nyuma. Ina maana kama madhara yalikuwepo, Nisingekuwepo mahali hapa siku ya leo.
Bwana, tunashukuru sana kuona kijana kama wewe ambaye tayari hadi sasa hivi umechangia damu mara 5, tofauti na vijana wengine ambao wamechangia damu mara moja tu. Nikimuuliza kwa nini, alikuwa hapati elimu.
Ndiyo kweli elimu bado ipo chini, ndio maana mwamko upo chini, lakini serikali na mamlaka zikiendelea kuongeza elimu, nadhani kila kitu kitakuwa sawa, mwamko utarudi. Na pia wasisite kupita kwenye mashule, kwenye mataasisi. Huko wapo watu ambao hawana muda wa kwenda kutoa, lakini wakiwafikia mlangoni mwao ni rahisi zaidi kuendelea kupata watu wenye mwamko wa kuchangia damu.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tupo na watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia damu, na siku ya leo tupo na mzee wetu hapo bwana, amevaa nguo yake ya CCM, nadhani ni CCM damu damu, lakini pia amehamasika bwana kuchangia damu kuokoa mama pamoja na mtoto. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwema? Niko poa kabisa, sio wewe?
Mimi niko vizuri.
Kitu gani ambacho kimekuhamasisha kuchangia damu siku ya leo?
Kwa kweli ni hamasa kwanza iliyotoka, watu wengi wanaelewa tofauti kabisa na uchangaji wa damu. Kwa sisi ambao tumewiwa kuwasaidia wenzetu ambao wenye matatizo, basi ndio maana nimejitokeza.
Ni mara yako ya ngapi kuchangia damu?
Hii ni mara ya tatu nachangia damu.
Na ukiwa umechangia damu, wewe unajisikia kitu gani? Labda kuna kitu ambacho kimeongezeka au kimepungua zaidi kiafya labda, au kwa vingine tu nafsi yako?
Hapana, yani tokea nianze kuchangia damu sijapungukiwa na chochote na wala sijisikii vibaya katika kufanya hili jambo. Niko fiti kabisa.
Kitu gani huwa kinaongezeka?
Kwenye kuongezeka kwangu mimi kama imani zaidi kwamba ninasaidia jamii ambayo yenye matatizo. Kwa hiyo ile uhali inazidi kuongezeka.
Kuna baadhi ya watu wakiangalia umri wako nadhani ni umri mkubwa kidogo. Asilimia kubwa wengi wanaogopa sana kuchangia wakiangalia umri. Unahisi ni kwa nini?
Jambo la kwanza ni elimu tu. Elimu inatakiwa iwe ya kutosha sana kwa wachangiaji wengine. Kwa maana mtu mwingine anaona kama akichangia damu labda anaweza kuwa na shida fulani, anaogopa kuja kujigusa katika swala kama hilo. Lakini sivyo hivyo. Kuchangia damu hata kama damu yako ina shida, watakuja wataipokea, lakini watajaribu kuangalia, je, hii inaweza ikatusaidia katika sehemu nyingine au vipi? Kwa hiyo mimi ninachosihi kwamba watu wasiogope kufanya jambo kama hili. Ni jambo jema tu na ni jambo vile la baraka, kwamba wewe ukijitoa basi huwezi jua huko mbele kukoje. Unaweza siku nyingine ukawa wewe na ukaja kukusaidia. Naam.
Umesema ni mara yako ya tatu kuchangia damu. Nimekuona lakini leo siku ya leo upo peke yako. Vipi mama, umhamasishi achangie?
Na mama kwa kweli yuko kazini, na katika masa zetu na sisi wenyewe ilikuwa kila familia itoke na mtu mmoja au mbili. Lakini kama muda utaruhusu akirudi basi atanikuta hapa anaendelea kuchangia naye atachangia. Ndio.
Kitu gani ambacho unazidi kuambia Watanzania wale wote ambao hawagusi kabisa na kuchangia damu wafanye nini, au taasisi kama hizi zifanye nini ili watu wajitokeze kwa wingi kuokoa maisha ya mama pamoja na mtoto ambaye unakutana wamepata majanga kama?
Cha kwanza narudia pale pale. Hamasa hii inatakiwa iwe mwendelezo. Kama ilikuwa inafanywa sasa kitaifa, basi ishuke mpaka kwenye ngazi za chini. Watu waelewe nini maana ya kuchangia damu. Watu wana nia kweli, kwa sababu hakuna mtu asiyeugua. Kila mtu anaugua. Kwa hiyo anasema sasa hii bado elimu, uoga unazidi sana kwa Watanzania wengi. Lakini ninavyosema kwamba hamasa iongezeke kuanzia chini kwenda juu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Samuel Mhoro.
Tunashukuru sana kwa kuchangia damu na tunashukuru sana kwa uwepo wako.
Asante sana. Asante.
Urembo hapa ambaye tayari kashatoa damu yake bwana, amechangia. Sasa nataka tufahamu vitu vichache kutoka kwako. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Wema. Unaitwa nani?
Naitwa Maria Watson.
Maria.
Yes.
Hongera sana kwa kuchangia damu. Sijajua ni mara yako ya ngapi?
Ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza.
Mm.
Muda mrefu hujachangia.
Ya, ni muda sana.
Kwa nini ulikuwa upati hamasa ya kuchangia na ikawa leo?
Nahisi kwa kipindi kile nilikuwa sijapata fursa ya kupewa fursa ya kwenda kuchangia. Ya kujua umuhimu pia na kupewa elimu. So this time nimepewa elimu na nimejua umuhimu. So nimepata fursa ya kuja kuchangia, najisikia amani sana.
Na hivi sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Na miaka 25.
Yes.
Lakini unaonekana bado mrembo, lakini endelea kuchangia damu.
Asante.
Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa hivyo?
Kuwaje?
Unakuwa mrembo zaidi.
Ni maisha tunaishi, tunalizika na maisha tulionayo, that's why tunaendelea kuwa warembo.
Unawaambia nini wale wote ambao hawapendi sana kuchangia damu kama ambavyo ulikuwa wewe, lakini siku ya leo umepata hamasa ya kuchangia?
Yani kiukweli si tunaweza kusema ni sadaka.
Tunasaidia ambao wale hawawezi, wanahitaji uhitaji wa damu. Kwa hiyo kwa kweli wote tuje tuchangie damu ili tuwasaidie wengine. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanaogopa sana kuchangia damu. Unahisi ni kwa nini asilimia kubwa tukiangalia vijana kama ilivyokuwa kwa upande?
Wana tatizo letu moja, tumekuwa tukisikiliza sana maneno ya watu ambaye sio mtu wa afya wala sio aliyesomea afya, lakini tunawasikiliza. Tunachotakiwa tuwasikilize watoa afya, madaktari, wao ndio wenye ujuzi zaidi. Why tunachangia damu na ni kwa nini na kuna faida gani katika kuchangia damu. So tutapata somo.
Utaendelea kuchangia damu au leo ndio itakuwa mara yako ya mwisho?
Nitaendelea kuchangia damu always, na kama kutatokea sehemu nipigie simu nije nichangie. Yeah.
Okay, rafiki yako kipenzi unaweza kumhamasisha kwamba bwana uchangia damu ni dini pia, lakini Mwenyezi Mungu anahitaji mchangie damu.
Ndio nitawahamasisha wote waje tuchangie damu kwa pamoja.
Na mtu wako wa karibu na maana.
Pia naye nitamhamasisha aje achangie damu. Yeah.
Tunashukuru sana kwa time yako.
Na pia nashukuru pia.
Okay. Kama kawaida tunaendelea na mwendelezo wa watu ambao wamechangia damu, na siku ya leo ni siku special kwa uchangiaji wa damu. Tupo na kaka hapa ambaye tayari kashachangia damu. Unaambiwa changia damu uokoe mama, mtoto pamoja na wale wote ambao wanapungukiwa damu. Itakuwa ni hazina kubwa kwa upande wako, lakini pia Mwenyezi Mungu anaomba fanya hivyo. Mzee, mambo vipi?
Kwa mambo yanakuwaje?
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani na kwa nini siku ya leo imekuwa ni siku special kwanza kwa kuchangia?
Bwana, mimi naitwa Dani. Kwa siku ya leo ni siku special kwa mtaani kwangu. Nimeamua kuja kuchangia damu kwa ajili ya mama na mtoto na watu wengine ambao wanapata matatizo, isitoshe ajali na kadhalika. Naam.
Ni mara yako ya ngapi kuchangia damu?
Hii ni mara ya kwanza. Naam.
Na una miaka mingapi sasa hivi?
36. Yeah.
Kwa nini ni mara yako ya kwanza? Kwa sababu uhamasishaji wa kuchangia damu umekuwa ni mwingi sana na mara nyingi watu wanachangia. Kwa nini ikawa leo?
Da, leo ni siku special. Kwanza nimeguswa na mtaa. Kwanza kabisa mtaa, mwenyekiti, watu wa mtaani, ndugu jamaa na marafiki, tukaona basi tujue ni pamoja. Naam.
Asilimia kubwa vijana wengi wanasema kwamba hawapendi sana kuchangia damu na orodha ipo. Na unahisi ni kwa nini wewe kama kijana na pia ni mara yako ya kwanza na siku ya leo umeona ni special, kwanza unajisikiaje? Lakini pia tunafanyaje vijana wengine waweze kuchangia?
Special ni kwamba kutokujitambua na kutokuelewa nini maana ya damu. Unapochangia damu unajiwekea hazina kwa wewe na kizazi na watu wengine pia. Naam.
Okay, tupe neno moja bwana kwa watu wote ambao tayari wameshachangia damu na ambao bado hawajachangia.
Kikubwa wapende afya zao, wajiangalie mara kwa mara. Matatizo yapo, tunapitia changamoto. Hasa sisi tunatembea barabarani, unaweza kukurupuka ukapata ajali huko, hauna benki ya damu, unategemea nini? Huwezi kwenda kununua damu, unaanza na wewe kwanza. Obvious anza wewe, wengine watakuja baadaye.
Baada ya kupewa kikaratasi ambacho kina nani kabisa kwamba tayari ushachangia damu, kitu gani ambacho wewe umefarijika zaidi?
Kwanza kabisa hii namba hii, umeiona hii namba hii? Hii imenipa faraja kubwa mimi pamoja na ndugu zangu wa karibu. Naam. Changia damu kama kijana, changia damu. Usiogope kupima, changia damu. Hata kama una matatizo mengine utajijua hapo hapo.
Umechangia damu.
Changia damu tu.
Lakini watu wanaogopa matatizo bwana.
Usiogope. Kwani uogope kama ukiwa kiume hutaki kuogopa? Unachangia. Changia damu. Unachangia chungaji bwana, sembuse wewe kijana. Changia, yeye hauna, unaweza kuchangia damu? Haiwezekani. Lazima uchangie ndugu yangu.
Bwana tunashukuru sana. Hela huna lakini hata kuchangia damu ushindwe.
Haiwezekani, utakuwa una akili. Ubongo wako utakuwa umestaki. Changia damu kama kijana, changia kwa taifa lako hivyo.
Bwana tunashukuru sana.
Pamoja sana.
Haya. Bado tupo na watu ambao wanachangia damu, vijana wamejitokeza kuchangia damu. Tupo na blaza hapa ambaye yeye anachangia damu, amepata hamasa kwa ajili ya kuokoa mama pamoja na mtoto, lakini pia wale wote ambao wanapata ajali na wanaopungukiwa na damu. Bwana mambo vipi?
Safi bro.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bwana unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Emmanuel Bryson. Emmanuel Bryson.
Ni mara yako ya ngapi kuchangia damu?
Kwa kweli ndo mara ya kwanza.
Na sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 28.
28.
Ndio.
Unahisi ni kwa nini ulikuwa uchangie damu? Tatizo lilikuwa ni wapi hadi sasa hivi siku ya leo ukachangia damu?
Kwa kweli kutokana na mazingira ambayo nimeyaishi na pia hamasa, Ni mojawapo ya sababu ya mimi kutokuchangia damu. Kwa hiyo naamini pia katika hii mazingira niliyotoka na niliyopo sasa hivi, hamasa za hapa na pale ndo zimenishawishi na kuona kwamba kumbe kuna hichi kitu, alafu kuna sababu ya kusaidia watu ambao wameshapungukiwa na damu, wazazi ikiwepo na watoto. Kwa nini kama ni mimi nikiwepo na afya nishindwe kufanya jambo kama hili na wakati nalijua kabisa afya yangu inaniruhusu? Kwa poa, ni mojawapo ya hamasa hiyo.
Watu wanasema kwamba vijana wengi asilimia kubwa hawachangii damu. Tatizo liko wapi? Mwamko wa vijana ni mdogo kuchangia damu, licha ya kwamba ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana wanatakiwa wafanye hivyo ili kuokoa maisha ya watu wengine, wazee, wale watu ambao wanaumwa. Tatizo liko wapi?
Mimi naamini asilimia vijana wengi wanajiogopa. Wanajiogopa tu, ni kwamba tu ni kikubwa kujitoa, alafu kuchangia damu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kijana kama kijana akishasikia swala la kuchangia damu, akili yake moja kwa moja namtuma, da, nikishafika pale vile ndo nitaanza kupimwa, aidha ja nitakuwa na maradhi, nitakuwa na ugonjwa. Kwa hiyo hapana, ni issue tu kwamba kuja kujitoa na kuja kuangalia nini. Alafu issue kubwa ni kujiamini, yani kikubwa tu ni kujiamini, lakini issue kubwa kabisa kwa vijana ni kuogopa, kuhofu. Wajaribu tu kutoa hofu, kila kitu kinawezekana.
Wao wanaogopa kuumbuka.
Wanaogopa kuumbuka, alafu ni swala la kawaida.
Wakati hapa wewe ulivyofika hapa umeambiwa fanya, kuna vigezo gani ambavyo umeona vimekutisha zaidi?
Hapana, mimi kwa kweli kwa upande wangu hakuna kigezo ambacho kimenitisha, kwa sababu mpaka nilipotoka mpaka kufika hapa na imani hamna mtu aliyenichukua na kunileta. Ni kwamba tu mimi mwenyewe nafsi yangu na moyo wangu umeniambia nenda na katoe damu. Kwa hiyo yani mimi kiukweli kuanzia nimeanza process zote mpaka hapa nilipofikia, hakuna kitu chochote kilichonitisha.
Kuna kitu chochote ambacho kinaonekana kwenye mwili wako baada tu ya kuendelea kuchangia damu, au unahisi kuna mabadiliko zaidi?
Hakuna mabadiliko yoyote. Najiona niko salama tu.
Unawaambia nini wale vijana ambao wanaogopa sana kuja kuchangia?
Wasiogope, waje tu wachangie damu, tuokoe taifa, tuokoe wazazi, mama wajawazito na watoto. Hivyo tu.
Bwana, tunashukuru sana, naendelea kuchangia damu bwana, isiwe mara yako ya kwanza na ya mwisho bwana.
Nashukuru kaka, haina shida.